Mazoezi yanaimarisha afya ya mwili na afya ya akili. Kwa hivyo unapofanya mazoezi unakimbiza magonjwa yasiyoambukiza kwanza, lakini tuache tabia zembe. Sasa hivi magonjwa mengi tiba yake ni mazoezi tu, ila kwa sababu hatuna utamaduni huo tumejikuta tunameza vidonge, tunatafuta tiba mbadala, wakati tiba isiyokuwa na gharama ipo. Ni kuamka, kama ukiamua kuweka ratiba yako kwa siku moja, ukiwa na dakika zako 30 kwa maana ya nusu saa, unafanya mazoezi, na sio lazima ukimbie, hata kutembea tu. Kwa hiyo unakadiria baada ya nusu saa jasho limetoka, siku inakuwa imekwisha, umeshafanya mazoezi. Kwa hiyo Jumatano, ndugu zangu, nawakaribisha tena kwa ajili ya mapokezi ya Mwenge wa Uhuru. Tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 29. Itakuwa Ijumaa, eh? Itakuwa Ijumaa. Kwa hiyo tukikutana Jumatano sio mbali, tunakuwa tumepasha. Hata Alhamisi ukilala, wale ambao wavivu wa mazoezi, tutakutana Ijumaa kwenye kukimbiza Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kipekee kabisa kuwakaribisha wananchi wote wa wilaya ya Misungwi wafahamu kwamba tarehe 29 wilaya ya Misungwi inapokea Mwenge wa Uhuru ukitokea wilaya ya Kwimba. Tutaupokelea kata ya Mabuki, kijiji cha Mabuki, katika kiwanja cha shule ya msingi Mabuki. Pale ndipo tutapopokea Mwenge wa Uhuru kuanzia saa 12 asubuhi tarehe 29, itakuwa ni siku ya Ijumaa. Na mwaka huu mwenge utakimbizwa katika tarafa mbili, tarafa ya Misungwi na tarafa ya Usagara.
Mimi kwa jina naitwa Sixbert Evarist Mbwambo, ni mratibu wa mbio za Mwenge wilaya ya Misungwi. Kwa leo tulikuwa na jogging ya asubuhi na lengo kuu ni kujiweka katika hali ya usafi, usalama na afya kwa ajili ya kwenda kuelekea. Kwa ujumla maandalizi yetu tumejiandaa vizuri sana. Miradi iko salama kabisa, miradi yote ipo sawa ya kisekta, tuko vizuri kabisa na tunaamini kwamba Mwenge ni kitu cha muhimu sana katika swala zima la maendeleo ya nchi. Kwa hiyo tuna miradi ya kimaendeleo ya afya, tuna miradi ya elimu, tuna miradi ya barabara na tuna miradi mingine ya kiuchumi ambayo tayari tumeshaiweka vizuri kabisa kwa ajili ya ujio wa mbio za Mwenge. Mwenge ni wetu, Mwenge tuupende. Tunaupokea tarehe 29 pale katika viwanja vya Mabuki, shule ya msingi Mabuki, tunapokea Mwenge. Hivyo naomba wananchi wote tujitokeze kwa wingi kwenye maeneo yote ya miradi ambayo Mwenge utapita. Tujitokeze kwa wingi, tushangilie Mwenge.